Kwa hivyo
Ushawahi kutoa rushwa ya ngono?
Hapana, huwezi amini, sijawahi mpaka leo.
Haujawahi kuweka katika hayo mazingira kwamba pengine?
Nishawekwa, lakini unajua mimi nilivyokuwa, unajua kwanza maproducer mpaka yani nishawekwa kwenye hayo mazingira, lakini mi nadhani pia producer alikuwa ananichukulia serious kutokana na ninavyoenda. Mfano, mi nilikuwa nikiingia studio pale imba naimba, na producer mwenyewe anabaki, "Okay, you serious?" So with you going there automatically, unajua msichana huwezi kukwepa kutongozwa, huwezi kukwepa watu kutaka kulala na wewe. It's just that how serious are you is also gonna take them out of that space. Lakini ukiona mtu analazimisha sana, basi mi nadhani riski yako haiko hapo, unaondoka unaenda kwingine. Uzuri maprodusa wetu bwana wa Tanzania, mi niwasifie kitu kimoja, msanii ukiwa unajua kuimba, they give you their free time, wanakutengenezea biti bure, yani we toka tu, tutajua uko mbele ya safari. Mara nyingi sana wanafanya hivyo. Hata sasa hivi ukienda mastudio mengi, kuna vijana tu hapo pale wanarekodi bure, mtu atoe hata hela umeme. Kwa upande wa wasichana kupata hiyo vishawishi vya rushwa ya ngono, nadhani na wewe mwenyewe pia unavyojipeleka, ukienda pale unaregeza sauti, mtu anakupokea kama umeregeza sauti kwamba haya mama, you know.
Tumalize.
Lakini ukienda pale umetulia mwenyewe unaimba, you can be friendly, na uwe na akili, unajua jinsi kwamba huyu ananitaka, lakini mimi namchekecha. Unless otherwise you'll sleep with everybody in the industry. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida nadhani.
Kwenye kiwanda cha muziki kuna mashindano sana.
Sana.
Especially ukiwa mwanamke, kwa sababu bahati mbaya wanawake sio wengi, lakini wapo ambao wanafanya vizuri.
Wapo.
Na ubaya kwenye industry yetu, sijui kwa sababu gani, ni kwamba hatuwezi wote kuwa juu. Hawezi watu wanne watano wote wakawa nambari moja.
Si kwa nini? Lakini zamani mbona ilikuwa hivyo?
Really sad. Zama zipi hizo?
Raisi alikuwa yuko juu, JD alikuwa yuko juu. Ukimwangalia sijui nani, sijui yani wasanii wa kiume wote wako juu, Dully Sykes yuko juu, sijui
Shoga wale walikuwa wanapewa zamu na haikuwa juu ya hivyo ambayo wewe unaiona ya sasa hivi.
kweli kweli eh?
Trust me. Yani hii story ya kwamba akiwepo fulani fulani lazima ashushwe ili fulani apande, siku zote imekuwa iko hapo.
Okay, labda kwa sababu kwa mdogo.
Tofauti na Nigeria kwa mfano, ambapo utakuta Olamide, Wizkid, Davido, nani, yani hao wote ni A-list artists.
Yeah.
Hapa kwetu hakuna hilo swala.
That's true.
Wewe kwa sababu uko kwenye kiwanda, unadhani nini hasa kinachosababisha hivyo?
I think power. Kwa mimi hapa naona tunakosa powerful people wa kufanya, wa kusupport mziki. Wasanii wanapitia magumu sana mpaka kufika kileleni. Kwa hiyo hata mpaka unafika kileleni, kuna mtu unamkuta pale kasha upiga mwingi mpaka wewe kumpita inakuwa ngumu. Cha kwanza ni iko, that's very natural. Wasanii wanakosa support, yani mziki wetu hauna investors, kwa sababu mi naamini waliokuwepo ndani ya industry, waliokuwepo nje ya industry wakali kuliko waliokuwepo ndani ya industry, lakini hata wale wanakosa support ya kuingia kwa sababu tuna lack power. We have a very few powerful people wa kufanya mziki wetu ukawa juu. I think iko cha kwanza, kwa sababu when you are in a powerful label, nobody is going to shusha you. Nani ashamshusha Beyonce? Nobody. Lakini Rihanna alikuja, right? So it's because Beyonce anashikiliwa na watu powerful. Kwa hiyo I think wasanii wengi wanatokaga bila kuwa na watu powerful nyuma yao, inakuwa rahisi kuyumba, kukosa consistency. I don't think it's done purposely, lakini it's just the nature kwamba mtu anakosa kuwa consistent kwenye kuachia nyimbo, kwenye nini, automatically yule ambaye yuko pale anatoa nyimbo na nini anakuwa anaonekana zaidi. I think mziki wetu wa Tanzania unakosa watu wengi wa kuinvest kwenye mziki wetu, yeah.
Naomba uniambie ABCDs za kuwa msanii.
Mi mpaka leo bado sijazimaster. Music is different, yo. I thought I figured it out, but apparently I'm still learning to this day. Mziki unabadilika sana, hakuna ABCDs. You just have to go with the flow. I feel like I don't even have it yet. You see, the things that I want to achieve, I haven't achieved them yet. Kwa hiyo siwezi kujiita Msanii. Yani, I don't know how to answer that. But to me, I feel like there's no formula in music. Kwenye usanii. Siku hizi tunasikia mtu anaimba tu kitu cha ovyo ovyo na kina trend kinakuwa number one duniani. Kwa hakuna formula. Just do whatever you believe. That is your creativity. And being unique is always the best.
Yeah.
That is always like, yani, the weird you are kwa mziki wa sasa hivi, maybe the better.
Okay.
Yeah, I think.
Hapa tulikuwa nimekuuliza swali kuhusu mamako anavyokusikia una baadhi ya mashairi ambayo unaandika. Do they make you uncomfortable sometimes?
Yes, because I'm a good girl. I'm actually a very good girl.
Then why do you do it?
It's the industry. You gotta be sexy to sell. You have to. It's what inabidi waelewe. We don't make music for kids only. We make music for adults. I'm making music for you to enjoy in the bedroom also. So when I'm singing Hakuna Kulala, you have to feel it, you know? And when I'm singing Sukari, other people also have to feel it. So it makes me uncomfortable because my personality is totally different.
You are nasty.
I am nasty.
You are.
I am nasty though, yeah. Innocent nasty. I am nasty, but I'm very respectful. A respectful nasty person.
So we'll take that. We'll take that. Line gani bora ambayo unadhani umeshawahi kuandika?
Namvuta faraghani, tumwa tubutubu ndani, namtazama simwishi, namkanda mambavuni, kaya inua majeshi, vita nichague mimi, aanze Bangladeshi, amalizie Sudani, tiriri. No, sina nyimbo nitakayotunga nitapita huo mstari wangu. I think that is the best verse.
What were you thinking?
Sasa nikupe story ya hiyo. Nilikuwa nimepeleka nyimbo kama 5 hivi, Simba akazikataa zote. Kwa nikaambiwa nikaandike nyimbo nyingine. Kwa nikamtafuta rafiki yangu anaitwa Black producer, alikuwa yeye mwenyewe ana njaa, nikasema huyu ndo atanifaa. Nikawa namuimbia. Namuimbia tu out of freestyle. Akaniambia unajua hivyo vitu inabidi tuviandike hivi. Akaniambia, are you sure? Yes. Kwa tuko tunaenda tu. Tunaenda tu. I don't know. It just happened. Kaya inua majeshi. The fact that pale kuna jeshi, then kuna vita. Vita nichague mimi. Aanze Bangladesh, amalizie Sudan. It came.
Lebo yako inahusishwa na kiki.
Okay.
Unajua ya? Na kama zimezoeleka hiyo. Ni tofauti tuseme na basketball labda.
Yeah, na football.
Na football, yeah. Unajua wanavotease kwamba tutamsajili, unaanza kupewa labda jina lake la mwisho, sio kabisa la mwisho lakini herufi zake za mwisho za kwenye jina na mambo kama haya.
Yeah. Yeah.
Kwenu nyinyi masuala ya mapenzi ndo yamekuwa
Kakitu. Okay.
kama ndo uuzwaji. Does it make you uncomfortable sometimes?
I know. No. It's the name of the game and let's do it. Trust me, no. It's business. We're selling things. Watu wana stress za vikoba, za operation, ndugu za wanaumwaji. Turning around a person to look at your business is not as easy as people think. We are selling music ambayo tunataka tu tuna perform kwenye mamia ya watu. Me, my dream is one day to stand on that stadium wanaochezea watu mpira. Waje audience kwa sababu wamekuja kunifuata mimi. It's not as easy. It doesn't only take music to bring those people there. So it's business. Hainikeri, hainifanyi uncomfortable, nisiseme uongo, nitakuwa muongo, nitakuwa mnafiki.
Yeah.
Kwa sababu kipindi natoka, mimi mwenyewe I was like, I have to have a relationship to put out there. Inichachue kidogo, inilipue, you know?
Utanipalisha.
But then I didn't have a relationship. So I think it's business. People shouldn't be mad about it. Just find a better way of making you your own. Come with it and let's go. That's it.
So is it true you're dating him?
Oh.
You know.
What is that? Is that a vacuum?
We do.
I don't know.
Embu washa ile vacuum. Kwanza pia ina sauti hatari. Are you sleeping with him?
Dating was a better way.
Okay. Are you dating him? Kuna moja nimeisikia sehemu hivi.
What? Please.
Inasema kwamba yule mtoto hatari.
Me? Oh Lord. What?
Yaani design kama anasema I say mekwama.
Kweli?
Are you?
No. No.
Yaani hata jasho umejifuta uongo. Umejifuta jasho juu ya miwani.
That question is so...
Heart. So you're not.
No.
Do you like him?
I do.
Do you think it will be good for him? He will be good for you?
Yes.
Kwa hiyo tuseme kama ikitokea.
Ikitokea kwamba we have to date.
Yeah.
I don't know. I'm gonna have to... I don't know, man.
You don't know what?
Jamani, that's my boss. I'm not supposed to be talking about him like yes, someday.
Would you like to have kids someday? Wangapi?
Wawili.
Na Simba?
I don't know. Any guy that would come around.
Ah! Basi ndugu zangu, kama ndo hivyo tumemaliza. Marehemu JPM.
Yeah.
Mungu amrehemu.
Yeah. My favorite, actually. You know why he's my favorite? He gave me an AKA, Chuchu. It's very hard to get an AKA.
Chuchu.
Yeah. Mungu amrehemu.
Ujua nilikuwa nataka nikuulize unajua maana ya chuchu, lakini nikagundua unajua.
Chuchu, ehe.
Na ulikubali kabisa?
Yeah, kusema za ukweli. Mi kusema za ukweli, kipindi kile natoa Tanzania Sasa, the fact kwamba ni rais ndo alikuwa anaipenda na anaicheza. Kwangu mimi ile ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Ndio maana nashindwa kumtoa moyoni. Si kwa kitu kingine, pengine nchi si kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza ilikuwa ni rais acheza nyimbo yangu na anaimba. Nilichanganyikiwa. Nilikuwa kwenye gari, nilikuwa nashindwa hata kuandika caption kuandika. You know how it happened? Tulifanya nyimbo za campaigns. And then zile nyimbo inabidi zipelekwe wakasikie maneno kama tulioongea mule ni yako sawa ama si sawa. And then mimi nilikuwa msanii mpya. Kwa hiyo wenzangu wakafanya nyimbo ambazo zipo, kwa mfano uchukue wana ubadilishe maneno uweke ya CCM. Mimi nikasema mimi nataka kufanya nyimbo mpya. Kwa hiyo nilivyofanya it was risky, muda ulikuwa mfupi, isingeweza kuhit. Lakini apparently napigiwa simu na Bostale ananiambia, Magufuli anaipenda nyimbo yako, hiyo demo. Sasa kaimalizie. Kwenye kuimalizia, guess who calls? Diamond is calling me. Ananiambia, Zuchu uko wapi? Niko njiani tu nazurura zura. Anambia acha unachofanya, Magufuli ametuma majina ya watu wake uwaeke kwenye hiyo nyimbo. I'm like, are you saying Magufuli the president? And he's like, yes. Mzee Mangula, sijui mzee nani, sijui kina nani. I'm like, I am doing it right now. So I was very happy. Kabla hata tujaimalizia, tumekaa kidogo hivi, sika posti anacheza ile demo. Jamani, nilichanganyikiwa.
Yaani ilikuwa bang bang bang.
Yes, and I think after him mentioning me a lot, endorsements zikaanza kuja kwa kukimbia. It was a really big thing to me. Very, very sad.
Na wakati wanamsindikiza kutoka Bongo.
Yo, that clip. Uliona ya Tanzania Sasa?
Unaniuliza tena?
That is the only day I cried.
When he died.
Yeah, I was sad. Unajua rais kuna namna unaona kama babako. Unaelewa? Yani kuna baba tena kafa, unaelewa.
Yeah.
But the day walikuwa wanatoa jeneza lake and then wanaimba Tanzania, the people, the way they were dancing, it was like, oh my God, this is sad.
Wanamzungusha hivi. Yeah.
So that was the only day nimelia. Yani machozi yalinitoka kiukweli.
Yeah, that was really sad.
Yeah.
Hatujamzungumzia baba yako hapa.
Mzee Othman mwenyewe.
You guys close?
Not that close, but right now we are trying. Na mwenyewe anajitahidi, ananipigia simu na mimi nampigia. Unajua kutokana na mazoea sometimes nasahau. Unajua tena.
Unasahau kumpigia.
Lakini sasa ananipigia simu.
Unafeli.
Ha, baba nilikuwa Nigeria kama mwezi mzima. So, but you know what, mimi si mtu wa kukaa na vinyongo. Whatever happened happened. Kila mtu ana learning moment yake kwenye maisha. Siwezi kumhukumu. Huwezi jua mazingira gani alimfanya akashindwa kuwa karibu na mimi. At that time I was really sad. I wish angenipambania, angenipigania. Lakini pengine Mwenyezi Mungu aliandika historia yangu iwe hivyo ili niwe special.
Yeah. Kuna usemi kwamba wanawake sisi huwa tunawajaza chuki watoto wetu kwa baba zao kwa sababu sisi hatuna mahusiano mazuri na baba zao.
Kweli.
Kwa sababu wewe ulikuwa unampenda sana Simba, au sio? And then Simba akaanza kuruka na watu wengine wakati labda una mimba.
Hasira.
Kwa hiyo yani unakunja. Dogo anazaliwa, anakuwa, anaanza kwenda shule, anamtafuta babake. Babako kafa. You know?
Jamani.
Baadaye story inabadilika, babako yupo lakini yuko Mtwara huko. Story inaenda, babako yuko hapa Dar lakini ana watoto wengine na mke mwingine. Baadaye unakuja mtu mzima tena unagundua kwamba mzee wako alikutafuta, alikupigania sana, lakini kwa sababu mamako alikuwa kakunja kwa sababu ya matendo yake, then ndo ikawa hivyo. Sidhani pengine, I don't know.
Yeah.
Kwa mamako.
Subiri nikukatishe tu hapo hapo. My mom is one of a kind.
Mfano mzuri ndugu zangu.
Mamangu ni mwanamke mzuri sana. Mimi vitu alivyovifanya mamangu kwa babangu, mimi nisingempa mtoto. Lakini mimi mamangu alikuwa anamlazimisha babangu mimi kuwa karibu na mimi. Babangu mimi na mamangu hawajawahi kuacha kuwasiliana, ndo that's the weird part. But my dad would never ask about me. Hapo hapo nipo ambia Zuhura yupo hapa, ongea naye. My dad he doesn't have interest. You understand? He just didn't want me. My mom did a lot. Babangu aliacha kuwa mwandishi hapa Dar, kumwandikia mama na Tot. Akahamia Zanzibar. I'm sorry I have to speak about this, but it's history. Akawa askari magereza kule. Siku ambayo babangu anaingia kambini, nikampigia simu mama, nataka nimpelekee, unajua Zanzibar si tena vile jama keki sijui nini. Kwa babangu anaingia kambini, mama ndo ananitumia pesa, namtengenezea vile mambo nini, nampelekea kambini. Umeenda umemwona sijui nini nini. So I always wanted to have a relationship with him kwa sababu tuliishi naye mwanzoni kabisa wa maisha yangu. Kwa alivyoondoka to me like, yo, where's dad? You know? Na kwake nilikuwa napajua, but I knew that he had another wife with other kids. And I think at that time ukipima mzani kule kulikuwa kwa muhimu zaidi. But my mom hajawahi kuniweka mimi mbali na babangu. Even the day ambao nimeenda kumuona sasa babangu, it was my mom who told me. Aliniambia ile siku ambao Magufuli alinivaisha kofia ile Zanzibar. Baada ya kushuka kwenye stage akaniita akaniambia ukamuone babako, babako anaumwa. Ukamuone. Kwa sababu at that time mimi mwenyewe tayari nilikuwa nishaingia kinyongo kwamba siendi. Na Mwenyezi Mungu alikuwa analeta coincidence, mara tutaenda nyumba hii, he, huyu shangazi yako, you know. Zanzibar ya tulimpeleka mama kwenda kufanya tangazo la sabuni, and then tumeingia kwenye nyumba tunakuta picha ya baba yangu na I'm like, yo, even this Othman Soud, huyu shangazi yako Birema. Jamani, so it was just God is trying to like bring him back to my life.
Yeah.
Lakini long story short, babangu mimi hajawahi kunyimwa mtoto. Kusema za kweli, mimi mamangu ameniforce sana, amejipendekeza sana sana. Na katika mwanamke ambaye alikuwa anataka sana msaada wa watoto wake, mamangu pia alikuwa mmoja wapo, kwa sababu alikuwa yuko busy. Kwa hiyo kama angelikuwa ana uwezo wa kupata msaada kutoka kwa baba, mimi nimesoma, mimi katika ndugu zangu wote mimi ndo nimesoma the most expensive schools. Unaelewa? Sasa mtoto wa mwisho nimemkuta mama tayari Khadija Kopa wa moto. Unaelewa? Kwa hiyo I think hata kama alikuwa wa moto, alikuwa na vitu vyake bado anataka kufanya.
Yeah.
Lakini alijinyima sana. Mimi babangu hata kipindi anakaa na mamangu, ada yangu kutoa ilikuwa mtihani. Naelewa? Hivyo ni vitu unakuja kujua baadaye, kwa sababu Dunia ina watu na watu wanaongea hivyo. Zanzibar pale pale babangu mimi alikuwa anafanya kazi magereza, unapajua pale. Mimi nilikuwa nakaa Miembeni kwa mamangu mdogo. Magereza na Miembeni ni walking distance. Sisi tulikuwa tunaamka asubuhi kabla ya kwenda shule ndo kuchota maji ya kuoga pale magereza. Naiona gari ya babangu ile inapita. But he would just come see me. Mpaka this one day nikamwandikia barua. I remember I was very young, darasa la pili, nilikuwa najua kuandika. Alafu I was very talkative. Kwa nilikuwa najua mambo.
Yeah. Mpaka leo sijali.
I know, right? Nikamwandikia barua moja kali mbaya, nikamwambia wewe sio babangu. Mbona kama tunajipendekeza sana kwako? I think ile barua ilimchoma. Siku ya pili akaja kunitembelea akaniachia 20,000. 20,000 kienzi hizo. We. Hapa sasa hapa wewe ndo babangu sasa.
Mambo ndo haya.
From there sikumuona mpaka siku mama akampigia simu. Nilikuwa sasa natoka Zanzibar na kuja kuanza skuli Dar. Mama akampigia simu akamwambia kamchukue Zuhura umpeleke bandarini. Badala ya hapo toka darasa la 4 nimekuja kumuona tena babangu mie niko form 3 tena kwa kurudi Zanzibar kwenda likizo, hebu nipelekeni kwa babangu. Kwenda magereza kumuulizia. Yani kila siku it was me. Afu namba yake mimi ilikuwa ipo kichwani, kwa nampigia. Yani he just didn't have interest. Siku ambayo nilikata tamaa kabisa, nilikuwa India. Kwa nilimpigia simu nikamwambia baba, hii ndo namba yangu, niko India. Hakuniuliza la kheri la shari, umefika.
Hapo ulikuwa unaringishia India mwenyewe.
Siringishie, I just wanted to be like, yeah, niko India, unaweza kunipigia kwa namba hii.
Yeah.
Yeah, I know, right?
Yeah.
But in a good way.
Yeah.
Akanitumia tu sawa. I was like, sawa. Sawa kavu, hujaongea na mimi una miaka sijui mingapi, unaniambia tu sawa. You don't even call me to ask me how I'm nimefikaje. Like, hatutaki ada yako wala pocket money, but just call me and ask me. So from that day I was like, you know what? My mom is enough. So mi baba yangu alilazimishwa sana mimi. Yeah.
Now that you're big, do you think anakutaka?
Yeah, I think anataka saizi. Kwa sababu sasa I think pia na dini imemwingia sana saizi, ameenda hija. Kwa hiyo pengine kuna vitu vimemwingia, kuna ubinadamu umemwingia. And it's nachompendea, it's not about this fame. Hajai kunipigia simu kuniomba pesa yangu hata siku moja. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mwenyewe tu nikijisikia namtumia. Umeelewa? Lakini the fact that on just a normal day he would call me and ask me how I'm doing, that feels good.
Yeah.
You know, it feels like I have two parents.
Yeah, na ni vizuri ni kwamba amepata muda wa kufanya hivyo.
Yeah. Yeah, alhamdulillah.
I'm a fan.
Thank you.
I think nimeshakwambia mara 800.
Me too. Me too, jamani.
Asante sana. Keep doing what you do best. You know, usibadilike Zuchu.
Thank you.
Yani endelea kuandika hivyo yani, kwa sababu ni vikubwa kuliko wewe, na inshallah kuna siku utalingana navyo umri, au sio?
Amin. Amin.
Sisi hapa wote tunakusupport, tunakupenda. Tunakuombea kila la heri we na Simba. Ishie kidogo tangawizi.
Amin.
We na Simba, sawa?
Amin, I said.
Okay. Na WCB.
Amin.
Tunatumaini umejifunza kitu, umeelewa vitu na mwanzo wa vitu vizuri bila shaka kwa KA na kwetu sisi pia, au sio? Asante kwa kutuzama. Kwa niaba ya kila mtu mundani na Bi Zuhura Othman Soud, mimi naitwa Salama. Take care.
Take care.